Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV? Niko na CEO kama nilivyokuambia, tutazungumza naye. Hasa tunataka kujua kutoka kwake ni nini ambacho kilimsukuma yeye kufanya hii project, lakini sio kufanya tu, ni nani ambaye alimshawishi na mpaka sasa hivi wasanii wako hapa, ni nini kinaendelea na mkakati gani yeye kama CEO ameshaupanga ili wasanii waweze kufanikisha ili swala ambalo limewaleta hapa. Mheshimiwa, mambo vipi?
Safi safi.
Habari ya majukumu?
Nzuri nzuri.
Aise, pole na majukumu na pole na kuratibu shughuli.
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea, kazi inaendelea kama kawaida.
Lakini pia kwa faida ya wale ambao ndio mara ya kwanza wanakuona, wangependa kufahamu pia unaitwa nani, lakini pia wajue zile ngazi zako au zile kofia ulizopewa ukiwa ndani ya Tanzania.
Asante. Kwanza kabisa mimi naitwa Alex Philimon. Ni naibu katibu mkuu wa Shirika la Maendeleo na Utunzaji wa Mazingira Tanzania. Niko ngazi ya taifa, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa wasanii mkoa wa Rukwa. Tunajishughulisha na sanaa na tunajishughulisha pia na mambo mbalimbali, kwa sababu nikisema nitaje vyeo vingi kulingana na muda itatuchukua pia muda kuchukua hii interview. Hayo.
Okay, tunataka tufahamu mpaka sasa hivi tunaona wasanii wako hapa, ni kundi kubwa la wasanii. Ni nini kinaendelea?
Nipende kushukuru. Hizi taarifa tulizitoa ni ghafla. Nilipopata wazo nikamshirikisha producer Aidani. Aidani ni mtu ambaye amekuwa akisupport sana umoja wetu wa wasanii, kwa sababu ni miongoni mmoja kati ya watu ambao wamesajiliwa pia ni wana umoja. Kwa nilimpa wazo na yeye akasema mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hilo kwa tutengeneze kitu kwenye mkoa wetu wa Rukwa ambacho kitahamasisha kampeni za maendeleo na kitasaidia pia kutangaza vivutio vya mkoa wa Rukwa. Lakini mbali na yote tukaona ni vizuri pia tumwandalie mkuu wa mkoa surprise. Yes, maana tulikuwa tumepanga pia tumwandalie wimbo special kwa ajili yake ambao ni kama kumpongeza kwa Mheshimiwa Rais kumheshimisha na kumleta kwenye mkoa wetu wa Rukwa ili tuweze kufanya naye kazi pamoja. Kwa hiyo tukaona kwa kuwa kuna tukio pia la Mwenge linakuja na linakaribia, tukaona ni vizuri tuandae wimbo ambao utamlenga pia mkuu wa mkoa kumpongeza, lakini mbali na kumpongeza kutangaza pia vivutio vya mkoa wa Rukwa, lakini mbali na kutangaza vivutio vya mkoa wa Rukwa kutangaza pia kampeni za maendeleo. Kwa sababu tunazungumzia msanii, msanii ni kioo na sisi ndo tunafikisha ujumbe kwenye jamii moja kwa moja tofauti na watu wengine. Kwa hiyo tukaona tuisaidie serikali kwenye kutangaza kampeni za maendeleo na kuangalia na kushuhudia vile vitu ambavyo serikali imefanya ndani ya mkoa wetu wa Rukwa na wengine waweze kuona na kujifunza pia.
Tumeona kuna idadi kubwa tu ya kundi la watoto wa kiume, ambayo hili swali nimeuliza hata kwa baadhi ya wasanii lakini sijapata majibu ambayo yamenyoka vizuri. Nataka tufahamu pia kutoka kwako, ni kwa nini kundi kubwa la wanaume limekuwa kubwa tofauti na kundi kubwa la wanawake, ambavyo labda tungetarajia kwamba wanawake ndio wangekuwa wengi kuliko wanaume, lakini tunaona wanaume ndio wengi kuliko wanawake. Ukiwa kama mwenyekiti, changamoto ni nini hapo?
Anaweza nikasema hamna changamoto kwa sababu wengi pia wamenipigia simu, wasanii pia wa kike. Nilijaribu kuwashauri nikawaambia huu wimbo tulioandaa ni wa mkoa. Na tunavyozungumzia mkoa, icon ya mkoa ni wasanii pia, ndio wanasaidia pia kutangaza mkoa wetu wa Rukwa. Kwa asilimia kubwa wasanii ambao walikuwa wamenipigia simu wa kike, wengi ndio wanaanza kuimba, uwezo wao bado sio mzuri. Na nyimbo ambayo tunaenda kuiandaa ni nyimbo ambayo itawakilisha mkoa wa Rukwa. Na kuna baadhi ya wasanii ambao wakifanya vizuri zaidi inaweza ikawatoa pia sehemu walipo na wakafahamika kimataifa zaidi. Kwa hiyo sasa kwa upande wa wasanii wa kike tumewapa muda waendelee kujipanga kufanya mazoezi, watakuja kushiriki kwenye kazi nyingine na tumewasihi katika hilo.
Okay, tunataka tufahamu uwepo huu wa wasanii ni wasanii wote, na kama sio wote, labda ni nani ambaye amekosekana na uwepo wake wewe ungeupenda awepo hapa, angefanya kitu cha tofauti na wasanii ambao wapo?
Wasanii ambao hawapo wengi wako nje ya huu mkoa na wameenda kufanya kazi ambayo inatuwakilisha sisi kama mkoa pia, kwa sababu tuliwabariki, serikali pia ikawabariki. Wako Bagamoyo wameenda kusomea sanaa. Mwanzo walienda kushiriki mashindano wakafanya vizuri. Hivi tunazungumza pia wamerudi pia. Kuna Hyper pia lakini kuna Search. Hawa ni wasanii ambao ni pure kabisa wako kwenye umoja wa wasanii. Na nilitamani sana wawepo kwenye hii project. Lakini kwa bahati mbaya kwa kuwa wameenda kutuwakilisha kimataifa zaidi na wametoa baraka zao na wamebariki, na nashukuru Mungu wale wote ambao walishiriki pia kwenye nyimbo za nyuma wapo wote. Na mtawasikia sauti zao na wamejipanga vizuri na wanashirikiana pia kupeana mawazo ili kitu ambacho kitatoka kiwe ni cha international zaidi.
Ni msanii yupi katika hawa ambaye wewe una wasiwasi naye kwamba anaweza asifanye vizuri, au ni msanii yupi ambaye wewe una uhakika naye katika hawa Ambaye unadhani atafanya vizuri na yeye ndio umempa kipaumbele zaidi?
Wote wako vizuri, wanajua kuimba, na lengo kubwa ambalo limenifanya mpaka saizi niko hapa, wajue ni kitu gani ambacho wanatakiwa wakiimbe. Yaani wajue lengo kuu la kuandaa wimbo ni nini. Kwa hiyo nishawaelekeza ni kuhamasisha kampeni za maendeleo, lakini pia itaenda sambamba na kutangaza vivutio vya mkoa wetu wa Rukwa vyote. Tuna Kalambo, tuna Mlima Itwelele, tuna vitu vingi sana. Lakini pia kumpongeza mkuu wetu wa mkoa mpya kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumleta aweze kufanya kazi na Wanarukwa. Na sisi tumempokea na ndio maana tumeamua pia tumuingize moja kati ya watu ambao watasemwa kwenye ule wimbo. Yes.
Asante. Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Mheshimiwa Alex Philimon ambaye tulikuwa naye hapa na amezungumza mambo mengi sana yanayohusiana na tukio hili ambalo leo liko hapa. Nani ambao amewamisi na amewasema, lakini pia anategemea nini kutoka kwao hawa ambao wapo hapa. Mimi sina la ziada. Hebu tuende labda tukajaribu kuona kama tunaweza tukapata mtu mwanadada ambaye anaweza akafanya kitu hichi ambacho kiko hapa au ambaye ameshaandaliwa kufanya hichi kitu. Hebu tuende kwanza tukamuone. Kama tutamkosa basi nitakuwa ndio mwisho wa interview yetu. Kama tutampata na yeye pia atapata wasaa wa kuongea mbele ya kioo cha Kakwale TV. Nyuma ya kamera Richard Balamwezi, mimi ni Masanga Nemes pembeni twenzao.